Kwanza kampuni inaitwa Nancy Tours. Inahusisha mambo ya utangazaji wa utalii wa ndani kwetu, yani Tanzania. Kwa hiyo natangaza kwa watu wote.
Kwenye kutangaza watalii unaenda kwenye wanyama, yani hicho ndio nahisi alikuwa anauliza kama vile. Unaenda kwenye wanyama kushuti wanyama, unatangaza labda miundo mbinu ya Tanzania, unatangaza labda majengo, unatangaza miti, yani nini hasa ambacho wewe unakifanya na hawa?
Au wewe ni tour operator, kwa hiyo
Yes, yani una okay,
Yes, in short, yeah. Yani nachokifanya sio natangaza wanyama na au natangaza miti au natangaza madarasa. Natangaza vivutio vyote vilivyopo Tanzania. Umenielewa? Na kwa nini na umesema nafanya na wahusisha hao, kwa nini wao? Natangaza vivutio vya Tanzania kwa watu wote kwa sababu sisi wenyewe hapo, kwa mfano nisongelee Vikindu ambayo iko mbele yetu. Kuna watu tu wa kawaida. Yaani ni mtu mzima kama wewe au mtu mzima kama mimi. Unamwambia tunaenda Vikindu, anakuambia Vikindu ni wapi? Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya Tanzania vivutio vyetu tu vya ndani hatuvifahamu. Kwa hiyo natumia nafasi hii kutangaza vivutio vyetu vya ndani kwa watu wote wa Tanzania. Lakini kwa nini naingia kwa hawa wanafunzi? Wanafunzi ni watu ambao wako wanafocus kwenye masomo yao tu muda wote. Na wanavisoma vivutio vingi kwenye makaratasi. Lakini wengi ukiwauliza hata Bagamoyo tu hapo hajai kufika. Atakwambia kuna utumwa ulifanyika lakini hajui ilikuwaje, ilifanyikaje. Kwa hiyo nataka wanafunzi pia waingie huku waone pia. Ndio maana naingia sana na wanafunzi kwa sababu watu wengi, watu wazima ambao mtu ana maisha yake, ana uwezo wa kuchukua familia, akailipia, akafanya hivi. Nafanya vitu na wanafunzi kwa sababu nawapunguzia cost cha kwanza ili wawe rahisi wao kwenda kutembelea baadhi ya vivutio vyetu vya Kitanzania. Lakini tu kwa kukujibu kwa urahisi tu, sio tu wanafunzi, wa Tanzania wote. Sio kama inahusu wanafunzi pekee, ila nakuwa nashirikiana na get involved yani na wanafunzi. Yani nafanya kwa jamii nzima, lakini nafanya pia na watoto wa vyuoni.
Ana play part how, kwa sababu yuko najua tunafahamu yuko nje ya nchi, na kama unavyojua vitu kama hivyo vinahusisha sana watu wageni ambao pia wanatoka nje ya nchi.
Ndio.
Labda pengine unaweza ukashare na sisi anashiriki kwa namna gani?
Okay. Cha kwanza kwa leo nilikuwa natamani sana nihusishe na maswali ya Nancy Tour Dips kuliko kumhusisha na Roma, cha kwanza. Lakini nitalijibu swali lako kwa sababu pia limehusisha kampuni. Ana play part gani katika Nancy Tour? Cha kwanza ni mtu ambaye amebariki. Unajua huwezi kufanya kitu bila kubarikiwa. Mimi niko kwenye ndoa. Cha kwanza huwezi kufanya chochote bila ruhusa yake. Roja unajua, siwezi ongea. Mimi hata interview sasa hivi nisingekuwepo kama sijaruhusiwa na baba Ivan. Anabariki ninachokifanya na ana support kwa namna hiyo ambavyo mimi naona ni kubwa kwangu. Na that's why ndio maana nikasema ilikuwa so place ya kwangu ya kusema na launch. Maybe ningekuja siku ya kulaunch ningeeleza vitu vingi ambavyo na yeye amesupport nyuma yangu hadi sasa hivi ilipofika. Na kuhusiana na yeye yuko kule, yes, kuna connection za international. Nitakuja kuzieleza zaidi, ambaye yeye yuko kule anatusaidia kwa upande wake. Unapopata nafasi au opportunity, siku zote unatakiwa usiiache, uitumie. Wao sio kama nimeona wanafaa zaidi, ila wanafaa kwa namna ambavyo wao wameona inafaa kufanya kazi na mimi. Na mimi nimeona ni nafasi ya kipekee pia. Kama wana screen zao wanazionyesha matangazo kwa kulipia na wamenipa ofa ya kuonyesha bure kwa mwaka mzima. Ni nafasi ambayo mtu yoyote hawezi kuiacha. Ni sawa media yoyote ikakupa nafasi, hata kama ni media ndogo, ikakwambia nataka ulete tangazo la biashara yako ndani ya mwezi, au tuseme peji za mitandao tu ya kijamii. Nancy Tour naomba tuwatangazie ndani ya mwaka for free. Hakuna mtu ambaye anaweza kaacha hiyo nafasi. Kwa hiyo sio kama nimeiona yenyewe ni ya kipekee sana, ila ni nafasi walionipa, yani ni kubwa sana kwangu. Na ni nafasi nzuri sana kwangu. Naweza, yani kiukweli siwezi kuiacha.
Unafanya tour project inajitegemea ya Nancy kwenye mambo ya nini? Ela, yani project iko under Nancy au unashirikiana na TANAPA au unashirikiana na watu na serikali au yani ni project ya kwako wewe umeamua kujitolea kila kitu, au unashirikiana na nani mpaka kukamilisha hii project yako ya utalii, kwa sababu najua gharama zinakuwa kubwa sana.
Asante. Kwa sasa ni project inasimama kama kwenye kampuni ya Nancy Tours.
Japo kwa namna yoyote lazima utaingia kwenye serikali tu. Hamna namna ambavyo unaweza kufanya project yote inahusisha Tanzania usihusishe serikali. Kwa hiyo ili tufike kwenye vivutio vyote lazima tuwatafute watu wa serikali. Umenielewa? Sio kama napata fund kutoka kwa serikali, hapana. Lakini serikali inahusika kwa sababu lazima upate vibali kutoka kwa serikali. Kwa mfano, narudi kwenye tour yangu ya kesho kutwa, mkuu wa wilaya wa Vikindu ametupokea, tumeongea naye na yeye ndo aliotukaribisha. Maanake before hujaandaa tour lazima uende site ukaione ikoje, ili nikikupeleka wewe mimi nisiwe mgeni. Kwa hiyo tulipokelewa na mkuu wa wilaya, afisa utalii wa kule. Kwa hiyo tayari hapo nishaihusisha serikali na tayari yuko tayari kutupokea kwa siku nyingine, kesho kutwa nikienda na yeye atakuwepo.
Mimi naitwa Mzee, ni mkurugenzi wa Bmax Lounge, lakini pia Bmax pia Entertainment. Sisi kitu ambacho tulikuwa tuna offer katika hizi movement za kutangaza utalii, tulikuwa tumempa, kwa sababu kuna nadhani hata hapa karibuni tarehe 8 kuna trip ya kwenda somewhere Vikindu. Yes. Kwa hiyo tulivyosikiliza ile tukasema yeah, this is good. Kwa hiyo tunaweza tukafanya 1 2 3. Kwa hiyo sisi tuna offer kwa hiyo trip ya kwanza tutakuwa na package ambayo tutaitoa. Package ya kwanza hivi sasa Bmax kwanza hapa kutakuwa na TV ambazo zitakuwa zina, kwa sababu yeye ni balozi wa yani kwamba ni mtu wa utalii, anapita kutangaza utalii. Kwa hiyo possible kuna mikoani kote anakopita labda kuna videos za mambo ya utalii mbalimbali, labda milima ya Kilimanjaro au sehemu ambazo anapita kuzitangaza zile, yani kuna zile video ambazo zinaweza zikawa zinaletwa hapa kama matangazo, tukawa tunazicheza bure. Yani hiyo ni ofa ambayo tunaitoa kwa sababu kwa watu wengine wote sisi tutakuwa tunaitoa kama, yani kwa sababu ni sehemu ya matangazo, ina maana tutakuwa tunaichaji kwa let's say kwa package ambazo zile za matangazo, lakini kwa yeye tunampa free. Lakini pia kwa hizi trip zote ambazo zitakuwa zinaandaliwa, sisi tutakuwa tunalipa package fulani ya watu kadhaa, ambayo hiyo draw pia itakuwa inachezeshwa hapa Bmax. Kwa wale wateja ambao wanakuwa wanakuja hapa, inachezeshwa draw, watu kadhaa wanajishindia kwenda kwenye hiyo trip kwa gharama yoyote ambayo wao watatuletea mezani kwamba hii trip inaenda hivi sasa ni gharama fulani. Kwa hiyo sisi tutachezesha draw, tutachagua watu wetu 10, na uzuri tuna balozi wetu wa vyuo yuko hapa, itakuwa ni rahisi sana hata kwa yeye pia kwenda kuchezesha draw kule vioni, ili nao watoto wa chuo wakapata nafasi ya kwenda kupata hiyo elimu ya utalii huko sehemu ambazo Mrs. Roma anafanya hizo movement.
Naitwa Allen Henjewele, ni waziri wa burudani na masuala ya kijamii chuo cha Tumaini hapa Mwenge, lakini pia tupo katika umoja wa vyuo vya habari, lakini pia vyuo ambavyo vinafanya masuala ya burudani. Kwa hiyo Bmax waliponitafuta mara ya kwanza, mimi niliona mawazo yao ni mazuri, na katika kile wanachokifanya wanataka kushirikisha wanavyuo, na tunajua wenye vyuo ama wanavyuo ndipo kuna watu ambapo wanatoka celebrities. Karoma tunajua alikuwa CBE kule na nini, watu wanatoka namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia namna gani ambavyo vitu hivi vinasapotiwa, basi tukaona sisi kama wanavyuo, mimi kama balozi, ni jambo zuri. Kwa hiyo tour hii ambayo inaenda kufanyika sasa ni moja kati ya tour za mfano, na ushiriki wa wanafunzi ni moja kati ya kitu ambacho tunakihitaji sana. Kwa hivyo nilipopokea huu wito kutoka kwa Nancy Tours pamoja na Bmax Entertainment kupitia Bmax Lounge, tukasema hii jambo ni zuri, na wanavyuo ambao mnatutazama sasa hivi kupitia media zote ambazo zimeonyesha press hii, tafadhali mjiungamanishe nasi, mfuatilie haya mambo ili muweze kutafuta michongo, maana kuna maisha baada ya shule na wote tunajua hayo. Mimi nakula fursa, ndio maana shafu kidogo linakuja. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukala fursa na michongo kadri inavyozidi kwenda. Kwa hiyo utaratibu wataueleza namna gani ambavyo mnaweza mkapata hizi access, lakini sisi pia tunawakaribisha sana kama uongozi wa vyuo vyenu vyote, vyuo vyote vya Dar es Salaam kupitia njia ya Bagamoyo Road tumevifikia. Kwa hiyo najua tutakuwa na mtukio mkubwa na tunakutana Vikindu na safari zingine zijazo.
Mimi nataka nimhakikishie dada Nancy kwamba kwa sababu jambo lake ni jambo zuri sana na lina manufaa kwa nchi yetu, na sisi yote tunaipenda Tanzania yetu. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba hizi ofa ambazo sisi tunazitoa na support ambayo tunaitoa, yani kwa haraka haraka hivi sasa naweza nikaisema kwamba inaweza ikaenda hata mwaka mzima kabla ya kukaa tena kujadili namna ya kuifanya kwa ukubwa. Yani sisi tunamhakikishia tuko naye mkono au bega kwa bega, kila hatua anayopiga sisi tutakuwa nyuma yake, tunajaribu kusupport. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wadau wengine ambao pia watapendezwa, au pia wadau ambao tunajua watu wengi wanaipenda Tanzania yetu. Kwa hiyo wajitokeze, tuendelee kusupport vitu kama hivi, ni vitu vizuri. Kwa hiyo Tanzania yetu izidi kupaa juu. Kwa sababu ili wazo la sisi kuweka hizi dini za matangazo tulishaliweka, ilikuwa muda mrefu, na tulishaanza kufanya hiyo operation ya matangazo hata kabla hizo TV za matangazo hazijafika.
Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa na mpango wa kupita labda tuwasiliane na wakuu wa wilaya wa mikoa watupe vile vivutio vya hii ilikuwepo, yani sisi ilikuwepo ni wazo letu tupite tutafute vile tuwasaidie kutangaza labda mkoa fulani, labda mlima Kilimanjaro, kwa sababu Bmax wewe umeongelea kwamba wanafunzi hawaji club, lakini Bmax ni kuhakikishie au sehemu hizi za burudani watu wengi mbalimbali wanakuja. Tunapataga wageni wengi sana wa nje, na wageni wengi wa nje wakija hapa nakwambia mimi na siku mbili tatu nataka niende Zanzibar. Kwa akija hapa akianza kuona vile vitu vya Zanzibar vina display kwenye TV, akianza kuona mlima Kilimanjaro, akiona sijui vivutio ambavyo sijui viko Chato, sijui wapi vinapita kwenye TV. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo pia tulivyopata hii kwamba Nancy Tours inafanya hiyo kazi ya kupita mikoani, inapita kwenye vivutio vya utalii, tukasema sisi hatuna haja ya kwenda tena kwa wakuu wa wilaya au wakuu wa mikoa. Hizi itabidi tukae tushirikiane naye kumsupport. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba sisi naye tumeamua kujoin naye kwenye movement zake ili kusupport ili jambo liende.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.